Weekend hii nimekuwa na tafakari ya muda mrefu sana. Safari hii haijaanza ndani ya wiki moja, imeanza ndani ya muda mrefu sana. Nikafanya mawasiliano na viongozi na hatimaye wakakubali kuweza kunipokea. Weekend hii niliitumia kama nafasi yangu ya kumshukuru Mungu kwa miaka 15 aliyonipa nikiwa chama cha upinzani, na kumuomba anipe nguvu, anipe ustahimilivu, anipe hekima, anipe busara na nguvu za kutumika kwenye chama changu kipya. Nilijiunga na Chadema kwa sababu nilikuwa na kiu ya kutafuta mabadiliko ya kweli ndani ya nchi yetu. Nakumbuka baada ya baba yangu kusikia kwa muda mrefu sana kwamba niko kwenye siasa, siku moja akaniita, akaniambia, mwanangu amesikia, amenishauri niache siasa, kanipa hela, fanya vitu vingine, achana na siasa, nimeendelea. Baadaye siku moja akaniita, akaniambia, Upendo, na kuona una dhamira ya kweli ya kutumika kwa ajili ya siasa. Tukaongea na baadaye akanishauri, akaniambia, sawa, umeamua kujiunga na siasa, kwa nini usijiunge na CCM? Nikampa sababu nilizompa za kumkatalia zaidi ya miaka 15 iliyopita. Nilimwambia baba, huku ninaona fursa ya kuwa sehemu ya kutafuta mabadiliko ndani ya nchi yangu. Baba kidogo alichokuwa nacho akanipa, akasema endelea na unachokifanya. Nimekwenda nikamwambia sasa nataka kuanza safari mpya, na pia amenipa baraka zake. Safari hiyo niliyoianza miaka 15 iliyopita, nilitamani kuona Tanzania yetu ikibadilika, Tanzania yetu ikiwa bora. Lakini leo nikiwauliza nyie wana CCM mlioko hapa kwa ukweli kabisa, wala bila ushabiki, au wananchi wengine mlioko hapa, leo niwaulize hivi, Chadema mnatuelewa kweli? Kweli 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 tupo kwa ajili ya kutafuta mabadiliko ya wananchi? Kweli tupo kwa ajili ya kubadilisha maisha ya Watanzania? Baada ya kujiuliza maswali hayo, nikaangalia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tangu siku anaapa, ukifuatilia, nilikuwa na interview na BBC, niliwapa hisia zangu za kweli kwa maneno aliyotamka. Mama alitamka na aliahidi kuleta nchi pamoja. Mama alitamka, Mheshimiwa Rais alitamka kuwaunganisha Watanzania. Mheshimiwa Rais alitamka kufanya reforms. Kwa lugha nyingine na rahisi ya kutamka ni kwamba mwana matengenezo, mwana mageuzi kwa sasa wa kweli ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na ninasema hivyo kwa sababu ameongea, ametenda.
Ndio.
Kuna mtu kuongea ili aonekane mwema, kuna mtu kuongea ili kutuliza watu, na kuna mtu kuongea na kufanyia kazi yale aliyoyaongea. Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, kabla ya jambo lolote lile, aliwatafuta viongozi wangu wa upinzani kwamba njooni turudi tuitengeneze nchi, njooni tuzungumze. Hayo ilikuwa ni awamu ya kwanza ya kutafuta maridhiano. Ikaenda ikaenda, safari hiyo ya maridhiano ambayo wananchi mlikuwa hamuijui, safari ile ilikufa. Tukaanza safari nyingine mpya ya maridhiano. Mnafahamu kwamba Chadema tulikuwa tumesusia Ruzuku, si ndio jamani? Si ndio jamani? Lakini Mheshimiwa Rais akakubali kutoa hiyo ruzuku, na sio tu kutoa ruzuku, lakini malimbikizo yote ya ruzuku. Chadema pamoja na kwamba tumekuwa tukipata ruzuku ambayo imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka, mwaka 2015 mpaka 20 ilikuwa inafika mpaka milioni 300, ukijumlisha na hela za wabunge wa viti maalum na wabunge wa majimbo, kwa miaka hiyo mitatu almost 5 billion. Lakini tulikuwa hatuna ofisi nzuri ya chama. Tumelipwa malimbikizo ya ruzuku. Hiyo ofisi mnayoiona Kawe ni matunda ya pesa za ruzuku. Jengo jipya mnaloliona Kawe ni matunda ya pesa zilizokuwa zimekataliwa. Sasa chama kikapewa. Watu wakanigana nigana kidogo pale, kuna watu wataka matumizi yawe mengine, wakasema hapana, aibu imetosha, tukanunua ofisi sasa. Chama kikapata ofisi mpya ambayo leo ndio inayotumika. Ni mambo mengi sana. Tulikuwa hatuna uhuru wa kufanya mikutano iliyofutwa kwa decree ya rais, na Mheshimiwa Rais aliirudisha at the same decree. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaruhusu mikutano ya hadhara iliyo imekuwa imefutwa kwa decree ya rais. Mheshimiwa Rais na yeye akatoa tamko ya kuirudisha mikutano ya hadhara. Na jambo moja na kubwa ambalo Watanzania inabidi tujifunze kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, jambo moja kubwa, kama mengine yatatushinda, kama kuna jambo moja inabidi tujifunze kama viongozi, ni kuwa mvumilivu na mstahimilivu. Kwenye ile mikutano tumemsema kwa lugha za aina yoyote ile unazozijua, kwa lugha za kabei, kwa lugha za namna yote ile unavyoweza kusema. Lakini Mheshimiwa Rais ameamua kuangalia kilicho cha muhimu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa chachu ya kutafuta mabadiliko ya kweli ndani ya CCM. Na leo hii tunaona amemchagua Mheshimiwa Katibu Mkuu anayefanana na adhima hiyo. Amegundua Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anataka Tanzania yenye demokrasia, anataka Tanzania ambayo watu wanaheshimiwa haki zao, anataka Tanzania ambayo wananchi wanaweza wakafanya shughuli zao huku wakiheshimiwa na haki yao ikipatikana. Ndugu zangu, kwa masikitiko makubwa sana, na naliongea hili kwa masikitiko makubwa sana, kwamba vyama vya upinzani kwa asili vinabidi viwe ni watchdog wa demokrasia. Lakini leo ukiangalia mienendo na matendo, hata leo ukisema unapigania tume huru ya uchaguzi, fuatilia yaliyoko ndani, unaweza ukashika kichwa. Unasimamia ubadhirifu, fuatilia yaliyoko ndani, unaweza ukashika kichwa. Kwa hiyo mwisho wa siku unasema hata watchdog wa demokrasia na yeye anahitaji watchdog, au sio? Lakini ndugu zangu, na kwa muda mrefu vile vile, viongozi wa upinzani ambao ninawafahamu wa chama changu wamekifanya chama kama sehemu ya kufanikishia biashara zao. Wanakuwa wanafanya siasa za gilagai. Ni viongozi ambao wamekifanya chama kama duka lao, na wananchi na watu wanaowaamini wamewafanya kama bidhaa. Leo hii wamegundua kwamba watu wameanza kuwashtukia. Wamegundua kwamba watu wameona michezo yao. Wamegundua kwamba watu wameona hawana consistency, hawana wanalosimamia, hakuna hoja ya kuleta mabadiliko ndani ya nchi yetu. Watu wamegundua, watu wanaanza kurudi nyuma. Sasa tuna hoja nzuri sana mezani bungeni ya miswada mitatu ya sheria ambayo inabidi ipitishwe na bunge. Lakini mmemsikia mwenyekiti Freeman Mbowe akitangaza maandamano, jambo ambalo mimi naliona, na haya ni mawazo yangu binafsi. Mimi ninadhani viongozi wako kwenye stock taking, wapo wanataka kukagua, kwa sababu wamekwisha kuwafanya wananchi na waumini wao na wanachama wao ni bidhaa. Sasa wanataka kutumia maandamano kufanya stock taking, waangalie hivi tuna bidhaa ngapi zilizobaki na zipi zilizoondoka. Wameshapoteza uhalali wa kisiasa. Sasa wanalazimisha uhalali wa kisiasa. Wanataka kwenda kwenye maandamano. Wanatumia hoja nzuri sana. Na hoja hii naomba niwashukuru sana viongozi wa dini na watu wote ambao wameenda kutoa maoni. Wote. Hoja ni nzuri sana. Lakini inatajwa hoja nzuri ili kuaminisha watu kama hicho ndicho wanachokipigania, ili watu kuwaingiza barabarani. Lakini lengo ni kuangalia hivi hizo bidhaa bado tunazo au zishatukimbia? Na ndugu zangu, jambo lingine ambalo wamegundua kwamba wamefanya biashara hiyo kwa muda mrefu sana. Wamefanya biashara ya ulaghai kwa muda mrefu sana. Wamegundua wamefanya kwa urafi mkubwa sana. Wamenogewa, wameshtuka pa 2024 hiyo inataka wenye viti wa serikali za mtaa. Wameshtuka pa 2025 ni kesho kutwa. Sasa kama huna uhalali kwa watu unawafanyaje? Eti na unajua tena kuna biashara nyingine kule ya kufanya ubadhirifu kwenye ruzuku, si ndio? Kwa hiyo wanaitaka ruzuku ya mwaka 2025 iwe nyingi, alafu wanataka na uchaguzi kidogo hali ianze kunyanyuka ili uchaguzi ujao washinde. Sasa unaanzaje? Unaingiza watu kwenye maandamano kidogo, unapima joto. Wamekuja wangapi? Kumbe kamtaji bado kapo. Hebu acha nipige maneno niongezee kidogo tuone hali itakuwaje.